Chetu hiki kifaa kinaitwa Wanded Leads. Unaweza kukiangalia, kinaitwa Test Safe Wanded Leads. Hii kifaa hii ni cable ya leads ambayo ina mita 50. Cable hii wameita R2. Ukiangalia hapa kuna jina limeandikwa 50 R2. R2 maana tunaangalia resistance ya cable ya earth au tunapima resistance ya cable yoyote. Kabla tujaanza kuitumia cable yetu hii, tunataka tuanze tuihakiki resistance yake. Baadaye tuje tukipima tuitoe na ile real value ya resistance. Kwa hiyo kama hapa tunaangalia kwenye ohms na select, tunapima resistance ya hii cable, tunaiconnect hapa, tunaicheck. Kwa hiyo resistance yake unaona 1.1, au tukiwa kwenye continuity hapa itakuletea 1 ohms. Sasa tutajua hii tukipata value real ya kule tutaitolea na value hii ili tuweze kupata value halisi. Kwa hiyo tunaenda kwenye zoezi letu, tunapima halisi, kuna circuit pale tutaipima mpaka mwisho kwa kutumia hii cable. Okay. Hii ndio cable yetu. Tunataka tupime resistance ya cable ili tuweze kupima, tuweze kujaza kwenye R1 plus R2. Kwa hiyo cable yetu ndio hii, tunaiclamp na crocodile yetu. Tukiclamp leo tumeona cable hii itakuwa imekamata hapo. Okay. Tutatoa. Sasa kuona tuna extend cable yetu hiyo, tupima resistance. Kwa hiyo sasa cable yetu ndio hii imefika hapa. Baada hapo tunaangalia resistance ambayo level yetu ni hii, si ndio? Tunapima hapo, unaweza ukajionea value yetu tumepata 1.5. Kwa 1.5 tukitoa resistance ya ile cable ambayo tulipata moja kamili. Kwa hapo value yetu halisi ya hii resistance ya cable ni 0.5 mpaka 0.4. Hapo unaweza kujionea na vary 1.4, 1.5. Kwa hii ndio resistance value yetu tutakayoiandika kwenye kitabu chetu hata times. Tukitaka tupate R1 na hii ya S, na tutajumlisha R1 plus R2. Alafu value yetu hii ambayo tutakuja kujumlishia na ile ZE S fault loop impedance ili tupate ZS. ZS ni total loop impedance inapatikana kwenye hii circuit ambayo itatokea kuanzia hapa kulingana na hii resistance tuliipata, tutajumlisha na ile loop impedance ambayo tulipata kama 10 hivi. Tukijumlisha tutapata value halisi ya ZE ZS. Kwa asanteni, tuendelee na zoezi.